Zangu waheshimiwa madiwani, rasimu mliopitisha hapa na mwisho kwa bajeti itategemea kabisa makusanyo ya fedha katika manispaa yetu. Ni jukumu lenu kusimamia swala la ukusanyaji wa mapato, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mara chache inatokea kwamba kuna mtu amechelewa chelewa kulipa mapato fulani, anajua mtu wa kumtetea ni mheshimiwa diwani, anakimbia kwa diwani ili aweze kumtetea. Akitoka kwa diwani ataenda kwa katibu wa CCM wa wilaya. Katibu nataka ni hapana. Tumepitisha rasimu ya bajeti, tujue kwamba ili ikamilike fedha zinahitajika. Sasa sitarajii kabisa kumwona mheshimiwa diwani au mtu yeyote akija ofisi ya chama akiombwa eti amsaidie mtu au amtetee mtu ambaye alitakiwa alipe fedha na kwa uzembe wake, kwa mapungufu yake hajatimiza hilo. Lakini mwisho, Mstahiki Meya ulizungumzia swala la usafi wa mazingira wakati katika ufunguzi wako. Naomba tu ni waombe watumishi wote wa manispaa pamoja na waheshimiwa madiwani, swala la usafi linaanzia kwa jamii husika. Wale ambao tumepata bahati ya kutembelea mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Kagera pia, swala la usafi wa mazingira ni swala ambalo jamii tunayoiongoza inapaswa itoke ndani yake. Kwa mfano, si rahisi kabisa katika maeneo mengine na mikoa mingine kukuta uchafu kwamba jalala liko kwenye njia panda, nje ya nyumba kuna jalala, kuna vitu gani? Si rahisi. Kuna mtu anayetoka mkoa wa Kagera hapa humu ndani? Kagera hamna mwaya hata moja? Wapo, mnaogopa kunyosha mikono? Mstahiki Meya, kuna maeneo ukienda hata vijijini kwa mkoa wa Kagera ambako mimi nimefanya kazi karibia miaka miwili mitatu, vijijini unaweza kukuta kweli kuna kajumba labda kanyasi sio zote nzuri, lakini swala la usafi utakuta mtu anapalilia barabara kutoka barabara kubwa mpaka nyumba anayoishi kijijini kwamba ni msafi. Lakini hapo ukishatoka tu manispaa ukiingia kijijini ni kijijini kweli kweli. Wanajua usafi ni swala la mjini, lakini kwa ndugu zangu haya swala la usafi vijijini unakuta wafanya usafi. Kwa hiyo Mstahiki Meya, niombe swala la usafi wa mazingira, pamoja na kazi kubwa mnayofanya ya kukusanya uchafu, kutengeneza madampo, lakini elimu pia inapaswa kutolewa kwa wananchi wetu tunaoongoza kwamba swala la usafi linapaswa kuwa ni swala la mtu binafsi na jamii husika. Lakini mwisho uligusia swala la mkutano mkuu kesho kutwa. Waheshimiwa madiwani, najua wengi mmekuwa mkiuliza, tunakwenda kwenye mkutano mkuu siku 3 zijazo, tunaenda kuamua kwamba upigaji wa kura utakuwaje, wa wajumbe, wa wananchi wote au namna gani. Kwa hiyo endeleeni kuomba dua kila mmoja anayotaka. Nitaka wajumbe iwe ya wajumbe, anayetaka ya wananchi wote mtapata majibu Jumamosi jioni, Jumapili jioni, mtakuwa mmeshajua kabisa kwamba tunaendaje mkijiandaa kuandaa. Lakini mwisho nimalizie Mstahiki Meya, yapo imezungumzwa kuhusu jana saa 1 na saa 4. Nitumie nafasi pia kuwapa pole wale wote ambao wamekesha na kalkuleta kwa wiki nzima wakipiga hesabu kwamba kalkuleta hizo zitawasaidiaje, kwamba wakifungwa wakishinda itakuwaje. Lakini pia tuwapongeze timu ya Simba kwa kufanya vizuri jana. Asante sana.